Mimi nitumie nafasi hii kwanza kushukuru sana ninyi waandishi wa habari kwa namna pekee ambayo mmefanya ya kuhabarisha umma, lakini bila kushtua na kuleta taharuki ya kimaana katika uandishi wa habari zenu na uripoti wa habari zenu. Hapa tupo kwenye kituo hiki cha kupigia kura ambacho mimi nilijiandikisha na nimeona mimi pamoja na mke wangu tulijiandikisha hapa, ila kila mmoja amekuja kivyake vyake, asija akasema nimemshawishi kumchagua mtu. Na jambo moja kubwa sana ni kwamba mchakato wa upigaji kura ni mchakato ambao namna navyouona ni wa huru na wa haki. Mimi kama mnavyoniona nimekuja peke yangu, nimekuja na gari ambalo halina nembo ya mkuu wa mkoa. Lengo ni kwamba isije ikatokea mtu anayeogopa nembo ya mkuu wa mkoa akakimbia na akashindwa kupiga kura yake. Nimejaribu kufanya mazingira yote ambayo hayana vitisho. Lengo ni kwamba ni kumpa kila Mtanzania uhuru wa kuweza kufika kwenye eneo hili na kuweza kuchagua. Sasa leo, jana asubuhi au leo asubuhi, nimepata taarifa ya mambo makubwa mawili. Moja, nimeona chombo kimoja cha Jambo kimeripoti kwamba kuna baadhi ya maeneo, eneo mojawapo Kinondoni, kura zimepigwa kabla kituo hakijafunguliwa. Sasa naomba niseme tu wazi kwamba kama kutakuwa kuna dosari ya aina yoyote inayohusiana masuala ya namna kura zilivyopigwa, mchakato wa kuhesabu kura na namna kutangaza matokeo yake, ofisi ya Mheshimiwa Rais TAMISEMI chini ya Mheshimiwa Waziri, waratibu wa uchaguzi, wakurugenzi wa halmashauri watatoa ufafanuzi kwenye maeneo yao kuhusiana na kasoro kama zipo au la. Mimi jukumu langu ni kuhakikisha kwamba hali ya usalama inakuwa ya kutosha ili kila mmoja aweze kushiriki kufanya hayo. Lakini mwandishi pia wa chombo kile amenifanya niamini, amenifanya Watanzania tuanze kuamini kwamba kuna ushirikina, kwa sababu kupiga kura kabla kituo hakijafunguliwa ni ishara za ushirikina, kwamba miujiza imetendeka, mlango ukiwa umefungwa na kila kitu. Sasa niwatoe hofu wa Dar es Salaam kwamba hizo ni mbwembwe kabla ya mchezo kuisha. Na jambo la pili pia nimesikia maeneo fulani ya kule Kivule kwamba baadhi ya majina yale yaliyokuwa yamebandikwa yamechanwa usiku. Sasa naomba niwatoe wasiwasi kwamba kwa sababu tuna vitabu vyenye majina hayo, ile ni nakala tu, wapiga kura wote waendelee kufika kwenye maeneo yao. Majina na vitabu vyao vilitunzwa kwenye maeneo maalum kiasi kwamba hata yangechanwa mara 90 bado nakala halisi itakuwa pale pale. Kwa hiyo nimesikia haya machache ambayo niendelee kuwatoa wasiwasi wa Dar es Salaam. TUTUMIE FURSA HII KUCHAGUA viongozi wetu na tuache malalamiko. Watu wengi wanapenda kulalamika, lakini ukiwauliza ulijiandikisha? Hapana. Umekwenda kupiga kura? Hapana. Unalalamika kitu gani? Haelewi. Kwa hiyo nenda, umeshajiandikisha, kapige kura yako, tulia, nenda kaendelee na kazi zako. Baadaye watahesabu kura kwa mchakato wazi, watatangaza matokeo kwa kanuni na kwa mujibu wa taratibu zake. Mambo yatakwenda kuwa vizuri. Kesho mapema tunaendelea na shughuli zingine za maendeleo ya taifa letu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ulipata kushiriki kampeni mbalimbali kwa maana ya vyama vilikuwa vikinadi sera zao. Tungependa kusikia kutoka kwako, labda kwa nafsi yako umekwenda kumchagua kiongozi mwenye sura ipi hasa pasipo kumtaja jina?
Kwa ujumla, nyinyi mnafahamu kwamba huu ni uchaguzi unaoshirikisha vyama vingi, na kwa mantiki hiyo ofisi ya Rais TAMISEMI iliweka pia utaratibu bayana wa wagombea wote na vyama vyote kuweza kushiriki kampeni za kunadi sera zao kutoka tarehe 20 ya mwezi wa 11 mpaka tarehe 26 ya mwezi wa 11. Walipewa kama muda siku 6 kuweza kunadi sera zao, na kila mmoja anaamini katika sera za chama chake, na mimi naamini katika sera za chama changu, na mwingine pia anaamini katika sera za chama chake. Hiyo ni namba moja. Lakini pia uchaguzi huwa tunaweza tukabadilika namna mtu pia anavyoongea, namna mtu anavyonadi sera zake, namna mtu anavyojipambanua, namna mtu alivyojenga misingi imara ya umoja katika jamii yake. Na kwa mantikio ndio unasikia watu wanasema hatuchagui chama, tunachagua mtu. Kwa lugha hiyo manake mimi nilichokifanya hapa, nimeenda kumchagua kiongozi ambaye nilipata nafasi ya kuweza kusikiliza sera zao, kuweza kusikiliza kujiamini kwao, kuunganisha namna watakavyounganisha jamii zao, na namna alivyokwisha jenga taswira ya uhai na taswira ya muungano, taswira ya umoja katika mitaa anayoishi.
Kwa maana hiyo sasa, unawaambia nini Watanzania hususa katika kutimiza hii haki yao ya msingi?
Tujue kwamba hakuna aliyewahi kuwa tajiri kwa kuanza na shilingi milioni 1. Kila mmoja alianza na shilingi ndogo. Kwa mantiki hiyo, hakuna uchaguzi mkuu ujao Kama tutaanza na msingi wa leo wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo uchaguzi huu wa serikali za mitaa is a very good foundation ya kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Una portray picture, unatupa taswira, unafanya reflection nzuri sana kwamba sasa Watanzania wanahitaji kitu gani. Kwa hiyo nitoe rai kwa Watanzania wana Dar es Salaam wote kwamba uchaguzi huu tusiubeze na kuudharau, kwa sababu ndio msingi wa magorofa tunayojenga katika chaguzi. Architecture anapotengeneza masuala yote ya kimichoro, ujue kabisa kwamba kuna political architectures ambao wanachora michoro ya kisiasa, lakini vile vile kuna structural engineers ambao wanachora michoro ya kisiasa. Yote hiyo ni michoro imara inayoweza kuleta jengo zuri kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Labda mwisho, unawaambia nini wale ambao kimsingi hawana taswira nzuri, yaani hawana nia njema ya kuona uchaguzi huu unafanyika kwa amani na utulivu, kwa kuanza kutumia labda mitandao ya kijamii nini kuleta taarifa ambazo kimsingi zinaweza zikaleta taharuki kwa wananchi?
Nilianza kwa kuwapongeza waandishi wa habari, na katika hili niseme kwa wazi kabisa kwamba waandishi, hata ninyi wa habari mnagawika, hamkosi kuwa na itikadi zenu, lakini mjue chombo ulichokishika hiki kinasikilizwa kuanzia Katavi, Mtwara, Mara mpaka Bukoba, kinasikilizwa na watu wa mataifa mbalimbali. Kwa hiyo mjue kabisa kamera ulioishika, mic ulioishika inaweza kuwa chachu ya umoja, chachu ya amani, lakini kamera ulioishika, mic ulioishika inaweza pia kuhatarisha amani ya taifa letu. Kwa mantiki hiyo, wale wote ambao wanajaribu kuripoti mambo, sisemi waripoti mambo mazuri tu yanayotuhusu, jitahidini kubalance story pale mtakapogundua kuna jambo limekwenda vibaya. Kama mnadhani kuna watu wanasema kuna wizi wa kura, basi ulizeni mwizi aliyeiba na aliyeibiwa ili muweze kubalance story. Mkiona sio anasema kituo kimechelewa kufunguliwa, ulizeni watu mbalimbali ili pia muweze kubalance story zake.